Baadhi ya walimu wakuu wa shule za sekondari katika kaunti ya Busia wamelalamikia hatua ya wazazi kufeli kuwalipia wana wao kwa karo kwa wakati, swala linalosababisha kukwama kutekelezwa kwa miradi muhimu shuleni. Hatua hiyo inafanya shule nyingi kuandikisha matokeo duni. Wakizungumza wakati wa mkutano wa elimu katika shule ya sekondari ya wasichana ya Lwanya, eneo bunge la Matayos, walimu hao walisema kuwa wazazi wengi wamekosa kulipa karo kwa wakati, hatua inayosababisha kulemaza mipango mingi ya elimu katika shule nyingi kaunti ya Busia. Aidha, mwenyekiti wa bodi ya elimu kaunti ya Busia, Profesa Okumu Bigambo, aliwarai wazazi kujikakamua na kuhakikisha kuwa wanalipa karo kwa wakati kufanikisha mipango muhimu ya elimu.
And as Busia County, we wish to argue with a lot of positivity that parents change their attitude, they focus on enabling institutions in terms of infrastructure, enabling the institutions in terms of transitioning to CBC, enabling the institutions in terms of perfecting the quality grades that we dream of. We will not get these quality grades unless we are dealing with quality parents. And quality parents must be behind quality schools. And quality schools, therefore, will be interested in quality education. And for Kenya to be proud of its human resource, we have got to be proud of what we are doing as parents. And therefore, I call on all schools in Busia, all parents in Busia, and today we are at Lwanya Girls. We are saying the story is the same. Fee defaults is embarrassing us. And when parents go away with a lot of money that is supposed to be used at school to manage the affairs of the students, then we get embarrassed.
Shirika moja lisilo la serikali eneo la Ntimaru Kuria linaendelea kuwahamasisha wanafunzi kuhusu